Bendera za timu zao. Eh, bwana, niko na Lina. Lina, mambo?
Oh, talk to me first. I think you don't know my protocols. I do use English more than Kiswahili.
Okay. Nitajaribu kidogo kidogo.
Right.
Si unajua?
Yes,
Najua. Lina, kwanza umejisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
I'm so glad because I've been supporting my team for a long time, and today I'm so glad because it's a derby now, and well, I cannot tell you it will be the easy match. We are going with high respect offending Simba Sports Club because when they come to offend a team which is a high quality like Yanga, it usually come with a caution. That's why I do respect them, although they don't have any trophy they are competing off, but we do respect them.
Do you think Yanga will win this match?
The match will be tough, but we are going to win. Even if we score one goal, we are going to get 3 points, and it will be an aggregate,
Yeah.
eh?
Of 9.
Of no aggregate of 6 goals.
Ah, yeah, aggregate, yeah.
Yes, it will be an aggregate of 6 points, and which will make me proud of. Ndo kitu ambacho natarajia. Yaani tufunge goli moja iweje, tunapata aggregate ya goli 6 pale. Kwa hiyo sasa Simba wajipange. Sisi tumeshajipanga, hata tukiwakosa potential players kama nani Pacome, tukimkosa Yao Yao, still sisi we have a hard squad, we can get results.
Simba amekuwa na matokeo sio mazuri katika mechi za karibuni. Do you think it will be easy for Yanga to beat them?
Leta nikwambia sio kuwa na matokeo mabaya tu. Yaani hawana wanachoshindania hapa katikati. Kwa hiyo wanatimiza ratiba. Yani wanatimiza schedule ya kumaliza mzunguko huu wa kwanza, kwa sababu hawana kombe lolote wanalolifanyaje, wanalolipambania. Sasa kitu ambacho kitawapa matumaini sana ni pale ambapo wataifunga Yanga, ndo litakuwa kombe lao, ndo kitu ambacho kitawapa furaha mtaani. Na sisi hatutaki chochote kitokee, hatutaki hicho kitu kitokee kwa sababu tutawapa furaha, hatutaki wapate furaha. We need troubles, we need problems always to them. We don't pray, yes, we don't want them to be to just be having happy and joy. We don't need it. Ndo nachokupa hiyo.
Kwa mfano Yanga akipoteza mchezo wa leo,
Akipoteza si ndo furaha ya Simba hiyo, hawana kombe jingine, lakini ni kitu ambacho ni very impossible. Mimi
Nataka nijue kwa mfano Yanga akipoteza mchezo wa leo, matarajio yenu ya Yanga kwenye mbio za ubingwa?
Hamna matarajio bado, tuna pointi ngapi hapa? 3 tu. Kwa hiyo niambie sasa Yanga ifungwe mara 3 ndo tukose ubingwa wa NBC. Ndo kitu ambacho Ni jambo ambalo haliwezekani.
nataka ambalo haliwezekani.
Na kingine kaka, sasa nikwambieje? Sio Yanga hii ya kuja kufanyaje kufungwa. It's not this Yanga ya tia maji maji. So, as we have a good management, tuna wachezaji wazuri eh. Kwa hiyo sasa huwezi kuniambia sasa tutafungwaje? Tunafungwaje? Tunafungwa na Paoma Jobe, tunafunga na Fred Michael, tunafungwa na Kibu Dennis. Tunafungwa na
Wafunga lakini kama mara mbili.
Ametufunga. Mimi nakwambia, nakumbuka siku hiyo Pacome alikuwa ameanzia sabu na nanili alikuwa ameanzia sabu. Yao alikuwa ameanzia sabu ndo wakatufunga yale magoli.
Bana mimi nataka kujua unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao hawajafika hadi muda huu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Unavyouona uwanja umeshajaa. Alafu nawaambia mashabiki wa Yanga, sisi ndo mashabiki ambao wenye elimu, wenye IQ kuanzia kwenye uongozi mpaka kwenye yani Yanga ndo timu yenye watu waliosoma, wenye akili, weledi kuanzia uongozi inashuka mpaka kwa mashabiki, ndo watu ambao wenye akili hapa Tanzania kwenye hizi timu.
weledi, Unawashauri nini Simba?
I once advised them before the season started, and I said, when they won't register good players, when they do not, they won't do good scouting, they will just be saying that they have been witched. Why do not? Matokeo yani unajiroga mwenyewe, unakuja kusingizia watu wamekuloga. No, I just cautioned them, but they didn't take my advice. It's what is going.